Wabunge kutoka kaunti ya Trans Nzoia wanaitaka tume ya kupambana na ufisadi EACC kugatua shughuli zake kama njia moja tu ya kukubali ufisadi kwa urahisi humu nchini. Mwanahabari wetu Collins Shitiabai yuko mjini Kitale na hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja.
Asante Nimrod na Mwanahamisi pale studioni, nimewapata kwa njia iliyo sawa kabisa hapa mjini Kitale.
Kama njia moja ya kukabili.
Kweli kabisa, kero la ufisadi katika taifa hili limekuwa donda ndugu, sio tu kwa wananchi, pia viongozi katika eneo hili wanaitaka tume ya kupambana na ufisadi nchini kuhakikisha kwamba inafungua vituo vya kupambana na ufisadi katika kila kaunti katika eneo hili. Hivyo basi wabunge wameweza kujitokeza kimasomaso ili kuiuliza tume hiyo kuhakikisha kwamba wanaleta vituo hivyo ama wanagatua shughuli hizo ili iwe rahisi kwa wananchi kuripoti visa vya ufisadi na pia iwe rahisi pia kupambana na ufisadi katika taifa hili. Moja kwa moja nitazungumza naye mbunge wa Saboti Caleb Amisi. Mheshimiwa, je, utuambie tatizo la ufisadi katika kaunti ya Trans Nzoia kwanza ikoje na ni kwa nini unafikiria kwamba lazima vituo vya ufisadi vifunguliwe katika kila kaunti ili kukabiliana na swala hili?
Naam, asante. Vile unavyoelewa kwamba hili tatizo la ufisadi limekera wananchi sana, na hili ni jambo ambalo limekuwa kama gumzo kwa miaka nyingi, miaka nenda miaka rudi, tumekuwa tukiongelea mambo ya ufisadi. Ni imefika wakati ambapo Wakenya pamoja na viongozi wote ni lazima waamke kwa pamoja ili tushirikiane kama taifa kupigana hili jangwa la ufisadi. So kwa hivyo maoni kama kiongozi naonelea, mnaona kaunti zimekuwa mstari ya mbele katika mambo ya ufisadi, na ndio tunatoa maoni kwamba jinsi vile kuna makoti za mashamba kila kaunti, kama hapa Kitale kuna koti ya shamba, Lands Court. Ukiona mambo ya ufisadi hapa watu wakishikwa ni lazima wapelekwe Eldoret. So tunataka wagatue kwamba vile waligatua kuna ugatuzi wa mali katika sehemu mbalimbali za taifa, pia tuwe na ugatuzi wa makoti ili tuwe kwamba kuna koti ya kupigania ufisadi hapa Kitale, ndio watu wanashikwa, kama ni governor anashikwa direct anaweka kwa koti hapo, wananchi wakimwona. Vile vile kaunti zote, so that tukiongelea mambo ya ufisadi tunaona DPP anasema kwamba hapati nguvu mwafaka kutoka kwa idara ya judiciary, na ndio tunataka judiciary iwe mstari ya mbele kusaidia. Tunapongeza Maraga kwa kusimama kidete na kupigana na hii jambo la ufisadi, lakini tunaona ofisa wake mbalimbali ni lazima judiciary kwa ujumla iweze kufanya ugatuzi ili iwe kila sehemu ya nchi, kwa sababu hii ufisadi si juu kule juu peke yake. Hii ufisadi ni hata hapa mashinani, na wale ambao wanaiba pesa na mali ya umma wasikuje kuegemea upande wa kabila kwamba ati sisi we are being targeted kwa sababu sisi ni kabila fulani. La asha, mtu anaiba kwa sababu ya tumbo yake, watoto wake na familia yake. Kama wale ambao tunaona wameshikwa juzi katika sakata ya KPC, unaona kwamba walikuwa wamenunua majumba kubwa kubwa na magari kubwa kubwa. Ni kabila gani waliitwa wakaenda kuishi kwa hiyo manyumba? Ni kabila gani iliitwa ikaenda kuendesha yale magari? Tunaona kwamba ni magari ambayo ilikuwa inaendeshwa na hao na nyumba inaishi na hao na familia yao. So kwa hivyo wizi ni ya kibinafsi, na wale ambao wameiba mali ya serikali wanaiba kwa kibinafsi, sio kwa nafsi ya kabila fulani. Naam.
Okay, je, unafikiri sheria iliyopo ya kukabiliana na ufisadi inatosha ili kukabiliana na hali hii? Na pia nyinyi kama wabunge mmeweka mikakati gani ili kuunda sheria kuhakikisha kwamba ufisadi unamalizwa katika taifa hili?
Jambo la ufisadi, kumbuka kwamba limefanya mataifa mengi sana kurudi nyuma kimaendeleo na kiuchumi. So kwa hivyo kama tunataka tuendelee kama taifa, ni lazima bunge lijitokeze, litengeneze sheria ambazo litaongeza nguvu kwa zile sheria ambazo ziko existing. Tunaona kwamba watu wengi wanaepuka hii masuala, wanapeleka kotini, lakini wanawachiliwa kwa sababu wako na dhamana, wanaweza lipa. So kwa hivyo kuna loopholes katika sheria zetu, na ni lazima tukirejea bunge mnamo mwezi wa pili, mwezi wa tukaanzia February, bunge linaporejelea tunataka tuweke mswada kwamba mambo ya corruption tuende kuzingatia zile sheria zimewekwa, tuziweke, tuzi enhance so that watu wasione kama corruption ni kama a daily norm, kwamba mtu anaiba pesa anasema Hata nikiiba hizi pesa zitanisaidia kutoka. So kwa hivyo tunataka tuweke msumari katika zile sheria zimewekwa, ili kama bunge tuwe mstari ya mbele kuhakikisha kwamba sisi ndio tunapigana na ufisadi. Na mnaona kwamba kuna dhamana ambayo inawekwa kwamba mtu ameiba bilioni 1 alafu namwambia akienda kotini anatoa milioni 1, anaenda anaachiliwa, anaenda nyumbani. Kama mtu ana madai ya kuiba 1 billion, so what is 1 million? Ataitoa tu hapo na hapo na anatoka, anakuwa huru, alafu anatumia zile fedha kugandamiza process ya koti na baadaye anaachiliwa. Ndio maana unaona wananchi wanauliza kila siku ni breaking news arrest, breaking news arrest. Ni siku gani tutakuwa na breaking news tumepata hizo pesa? Breaking news ndio hii gunia ya pesa tumetoa kwa nyumba fulani. Wananchi wamechoka na kushikwa tu, watu wanashikwa, lakini wananchi wanauliza sasa wapi hizo pesa? Kila wakati watu wanashikwa asubuhi, wanapelekwa kotini, jioni wametoka. Sisi hatuna haja ya watu kushikwa, tunataka tuone hizo pesa ziko wapi.
Kama ulivyosikia Nimrod na Mwanahamisi pale studioni, ni kwamba wabunge pia wamekerwa na swala la ufisadi katika taifa hili. Hivyo basi wanasema bunge likirejelewa pia watawasilisha mswada wa kuipa nguvu tume ya ufisadi nchini ya kukabiliana na ufisadi nchini ili kuhakikisha kwamba wale ambao wamehusika na ufisadi katika taifa hili sio tu wananaswa bali pia wanarejesha mali ya umma ambayo ilikuwa imekusudiwa kuibwa. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha kwako Nimrod na Mwanahamisi pale studioni.